Nafikiri wengi mtakuwa mlifuatilia au kusikia ile habari iliyohusu kwamba kuna shule tano katika halmashauri ya manispaa Ilala kwamba zinaongoza kwa watoto kulawitiana na mambo mengine ambayo hayapendezi hivyo. Sasa lile jambo kwa kweli, ile habari ilivyotoka ilitoka, lakini ikiwa haina usahihi. Kwa hiyo tumeifanyia kazi na sasa leo tunataka tupeane taarifa ambayo ni sahihi kuhusiana na swala lenyewe. Ni kwamba Halmashauri ya Manispaa Ilala kupitia timu yake ya ulinzi na usalama wa mtoto imekuwa ikitekeleza majukumu yake kwa kutoa huduma kwa watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi, kufuatilia utoaji wa huduma katika maeneo mbalimbali ikiwa ni pamoja na chakula, lishe, huduma za afya, msaada wa kisaikolojia, ulinzi na usalama, elimu na huduma mbalimbali ambazo mtoto kwa mujibu wa haki za mtoto anastahili kupatiwa. Lakini kama ambavyo mliona, taarifa iliyotolewa awali ilionyesha kati ya watoto 10, watoto 4 wameripotiwa kufanyiwa ukatili wa kingono. Takwimu hii ni wale walioripoti kufanyiwa ukatili tofauti na makadirio ya ongezeko kutoka ile ya UNICEF kuwa kati ya watoto wa kike 3 kati ya 10 na wa kiume 1 kati ya 7 waliripotiwa kufanyiwa ukatili kabla ya kutimiza umri wa miaka 18. Ni takwimu ya kitaifa ya ripoti ya utafiti dhidi ya watoto kwa Tanzania. Kwa hiyo ile takwimu iliyotolewa ile ya utafiti wa UNICEF wa mwaka 2011 ni kwamba ilikuwa inaonyesha hiyo takwimu. Kwa hiyo takwimu iliyoeleza kwamba kati ya watoto wanne, kila watoto wanne kati ya 10 wamefanyiwa ukatili, ile ni takwimu ya kitaifa na sio utafiti uliofanyika ndani ya manispaa ya Ilala. Kwa hiyo katika manispaa yetu sasa ya Ilala ni kwamba ongezeko lipo la ukatili dhidi ya watoto, kwa maana wamefanyiwa unyanyasaji. Na tukiangalia takwimu kati ya mwezi Januari 2016 mpaka mwezi wa 8 2016, jumla ya watoto ambao wamefanyiwa ukatili ni 302, na hao walipokelewa katika vile vituo vya kutolea huduma za ustawi, ndio maana tukapata hiyo takwimu. Lakini kama ungerudia kwenye ile takwimu ya kusema ni 4 kati ya watoto 10, kwa kweli idadi ingekuja zaidi ya elfu ngapi? 10 na ngapi? Kwa idadi ya watoto wa shule za msingi tulionao ingekwenda kwenye maelfu na idadi ambayo kweli hutaikuta huko mashuleni. Kwa hiyo sisi katika tu kipindi cha Januari hadi Agosti kuna watoto 302. Sasa kati ya watoto 302 ni kwamba kati ya watoto 130 wa kike sawa na asilimia 43 walikuwa wamebakwa, na watoto 24 wa kiume sawa na asilimia 7.9 walikuwa wamelawitiwa. Sasa ni kwamba tathmini ya awali iliyofanyika inaonyesha bado kuna ongezeko la matukio ya katili dhidi ya watoto hao. Sasa ni kwa nini zile shule tano zilitajwa? Ni kwamba shule zilizotajwa kwenye manispaa ya Ilala ni shule ambazo watoto wao waliripoti kwamba kuna vitendo kama hivyo vinafanyika shuleni. Vinafanyika na kwamba vitendo vyenyewe ni watoto walikuwa wanaanza kufanyiana na wenzao nje ya mazingira ya uwepo wa walimu na sio shuleni, na wengine walipokuwa wakirudi nyumbani, yani wakiwa njiani kule walifanyia hivyo vitendo, na wengine nyumbani kabisa, ile tunayosema kwamba analala sijui na mjomba, analala na nani, anashinda pale na babu na nani, ndivyo vitendo viliko kuwa vinafanyika. Kwa hiyo ni nje ya mazingira ya shule, ina maana kwamba ni nje ya ile eneo la shule, unakuta wanafanyiana wenyewe kwa wenyewe, lakini pia wanapokuwa wanarudi pale katikati pale kabla ya kufika nyumbani na nyumbani kabisa. Kwa hiyo ina maana kwamba zile shule tano zile zilizotajwa ndizo watoto wake ambao wamezungumza kuwepo kwa hayo matukio, na sio kwamba zile shule watoto wanaongoza, yani vitendo vile ndio vingi zaidi. Hapana. Ina maana kwenye shule zingine vitendo hivyo tunaamini kwamba vinaendelea, lakini watoto hawajatoa taarifa. Sasa kitendo kile cha kuzitaja zile shule tano zile kimeleta hofu miongoni mwa wazazi na imeleta taswira ambayo si nzuri, pengine walimu pale hawajibiki, kitu ambacho si kweli. Walimu hawawezi kujua wakati mtoto anapotoka kwenda pale katikati anakutana na nini na akiwa kule nyumbani. Kwa hiyo imeleta hali ya mashaka sana na kusababisha Baadhi ya wazazi wameanza kuwaondoa watoto katika shule hizo. Usahihi wa takwimu. Kwanza nataka tujiridhishe na hizi takwimu zilivyotolewa. Je, hizi ni takwimu sahihi za manispaa au kulikuwa kuna mkanganyiko? Kwa hiyo tumechelewa kutokana na kuhakikisha kwamba tunakuwa na usahihi wa takwimu. Mpaka unapotoa takwimu ujue inakuwa na tafsiri nyingi. Taarifa hiyo kama ambavyo tumesema imeongeza hofu kwa wazazi na jamii kwa ujumla. Lakini sasa niombe kuchukua fursa hii kuwaeleza wazazi kuwa hatua za kuhakikisha watoto wanalindwa dhidi ya vitendo hivyo zipo, ambapo timu ya ulinzi na usalama wa mtoto imeweka mikakati ya kuhakikisha watoto wote wanakuwa salama maeneo yote, kwa kuwaomba pia wazazi au walezi kutoa taarifa mapema juu ya viashiria vya ukatili wa aina yoyote dhidi ya watoto.